Kiwa.
Unataka nikupe moja?
Matatu.
No, nataka naomba lift.
Lift.
Mi
Wewe nikupe moja?
Neighbor.
sihitaji lift hapo.
Sawa eh?
I also have my car, my friend.
Jeuri zenu zitawaponza. Anyway, sawa. Tuko na wageni humu ndani.
My car.
Time for introduction. Naweza kujiintroduce. Afrika Mashariki hivi sasa imekaa inaangalia nyinyi. Nikianza na upande wangu wa kushoto. Ongeza mic karibu.
Okay, naitwa Gladness Richard Soka, mwanafunzi wa mwaka wa pili udaktari katika chuo cha Hubert Kairuki Memorial University.
Wow.
Wow, you're so cute.
I'm so excited. And
Mi naitwa Vivian Sekei, ni mwanafunzi wa mwaka tatu chuo cha kumbukumbu cha Hubert Kairuki.
unasomea nini?
Nasomea udaktari. I'm a
Udaktari.
You guys are so cute.
doctor to be.
Watu mnasomea
Yeah.
I wonder why wasn't I a doctor
udaktari. Yaani mnazidi kuni-inspire.
Mishono.
or a lawyer or something?
Kuna watu walikimbia hapa udaktari hapa.
Hivi yes, hivi mpaka kuwa daktari bingwa unatakiwa usome miaka mingapi?
Walikimbia science.
Daktari bingwa kitu fulani.
It's quite a lot kwa sababu after the 5 years za degree you have tena kufanya intern alafu ndo specialize for 2 or 3 years.
Thank you, school.
Wow.
5 years, 2 to
8
Thank you, school.
3 years, 8 years,
years. Intern ni miaka mingapi?
Intern mwaka mmoja tu.
So miaka 9.
9, schooling. Oh my God, ni miaka ya mtoto.
The same course udaktari.
Yes, the same.
Na ni mwaka wa 3.
Ah, wa pili mimi.
Wa pili. So means una miaka 7 mbele.
7.
Yes.
All the best.
Thank you.
Mungu
All the best.
Thank you.
awatangulie. Mungu awatangulie.
Amen.
Haikutii uvivu kwamba kufikiria kwamba na miaka mingi to come.
Hapana, kwa sababu I'm doing medicine out of passion.
Okay.
No.
Okay.
Yeah, from the heart.
Sawa.
Kwa hiyo.
Ushawahi kuingia darasani ukiwa na hangover?
Kwanza nakunywa. Do you go out?
Despite you drink or not. Ushawahi kuingia darasani ukiwa na hangover?
Okay, hangover. Yes, though I don't drink.
We wanna hear. How was it?
Yes. I was from a excuse me.
Yeah, you can.
Yeah. Nilikuwa nimeenda siku iliyopita, of course ilikuwa Thursday, alafu Friday tuna session. Kwa hiyo Thursday tumeenda tumeparty what and what and what and what.
Party. Yeah.
Tumerudi chuo saa 8 na of course saa 12 unatakiwa uamke, saa 1:30 uwe darasani.
Kwenye hiyo party haukunywa.
Kidogo.
Kwa hiyo ina maana ile hangover ilichangiwa
Hangover haina kitu.
It was not too much.
na uchovu.
Uchovu.
I told you guys kwamba hangover sio lazima ukunywe.
Lakini si ameshasema amefanya nini?
Aligusa.
Amekunywa, yani the fact kwamba amekunywa.
Aligusa.
That's
Next person please.
Kuna kukunywa na kugusa. Dada hapa, daktari.
Daktari.
Mi sijawahi kuingia na hangover.
doctor.
I don't use alcohol.
Like hata tone kabisa.
Huyu alisema hangover inaweza kuwa kitu chochote. Haya, mpe swali jingine hapo.
Wewe achana na kunywa. Kuna kitu labda ulikifanya usiku, ulikula sana.
Not
Kula haina
Jumatatu asubuhi una session ya saa
eating.
hangover, tukubaliana.
12.
Not eating hapana.
Jumatatu asubuhi una session ya saa 12 au saa 1. Alafu unajikuta ulichoka sana usiku. Hajawahi kukuta, yaani sio lazima ukunywe.
Hapana.
Wewe
Yaani si ni apart from uvivu, tunaongelea uchovu. Uchovu hapana. Uvivu yes.
rafiki yako ambaye ushakumshuhudia na hangover ameingia class yupo.
Yeah.
Ilikuwaje? Alikunywa sana au alifanyaje?
Yeah, alikuwa amekunywa sana.
Alikuwa amekunywa sana.
Mi nataka niulize, nilikuwa nataka kweli nipate nafasi ya kuuliza madaktari ambao wanakuja. Mimi wakati nakuwa nilikuwa naambiwa udaktari sijui unapasua chura unamweka pembeni, sijui unafanya nini, unamweka hivi, unafanya nini. Hivi vitu bado vipo mpaka sasa hivi kwa wale ambao wanaangalia, ambao pia wanatamani kuwa madaktari lakini wanaogopa watakutana na chura watampasua, sijui mende wanamweka mguu huku.
Mende na chura vyote tunapasua, but then mende na chura ni A level. Ukiingia chuo unaanza kupasua cadaver ambao ni maiti, I can say.
Haya.
Yani dead stuff.
Enough.
Wewe the blonde kid.
Con, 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 con.
Mimi nimekuchagua wewe. Mimi wewe hapo ilikuwaje siku yako? Maana najua tayari ushakuingia.
Bro, leo unanyoosha.
Nakunyoosha sana. Tajuta.
Mimi, oh, wazazi wangu jamani. Was almost every day. Was almost every day. And the way was to cure the hangover was to go and drink again. Just a little bit. Just a little bit. You just unaambiwa dawa ya moto ni moto. Unapalilia.
So means wewe umeamka na hangover.
Unapalilia afu unarudi darasani.
Ili kuitoa ile unaenda tena kuboost.
Si ndio? Moto unaweka na moto hapo vikiwaka ni
Oh my God. Oh.
bad influence.
Sema mimi sishangae wewe paka kazini unakuja na hangover. Mimi sishangai, sio kitu kipya.
Mwajiri wangu hajui hilo, mwajiri wangu hajui hilo, but why?
Hey.
Oh my God, I don't want to remember, please.
Back to you. Listen.
Somebody call 911. Mimi sitaki kukumbuka na msiniulize kwa sababu utaongea uongo.
Basi tuambie hata tatu kidogo tu.
Lazima utujibu sasa.
Lazima utujue.
Mimi nilishai kuenda na hangover. Basi vitu.
Darasani.
Yeah.
How was it?
Not once, not twice, not thrice.
Ndio.
Not quadrant.
How was it?
Yeah. No, nilikuwa namuona mwalimu pale mbele kama sio anafanya kitu gani? Yaani nitamani ndani, yani nimpige kutoka tena. Yaani hivyo. So nilishia kwenda na hangover darasani.
Do you think ni kitu poa? Mawazo yako wewe yamelalia wapi?
Of course.
Of course utumii wewe, lakini nataka utuambie.
Siwezi kusema kitu poa, hata kama kuna mtu ananisikiliza ataona ajabu. Sio kitu poa, lakini it happens.
Yeah.
Kuna mara ambayo inatokea mtu unakuwa katika hiyo hali.
Mm.
Labda sio kwa kupenda au kwa kupenda, ila it happens.
Yes.
Lakini it can be avoided.
Can be avoided. Kwako ambaye unagusaga tu hapo unaamka na hangover.
No, it was only once, only
I love that.
Kidogo, kidogo.
once, of course, yeah.
Tuambie.
Kwangu mimi naona sio kitu poa.
Okay.
Yeah.
Kwa nini sio kitu poa wakati kuna watu wanaamka na hangover na wanafanya kazi vizuri tu?
Mm. Yeah.
For example.
Kwa mimi experience yangu pamoja na wale ninaokaa nao, hautofanya kazi vizuri, utaishia kusinzia. Yani you see like, yani huyu mwalimu kwa nini asitoke?
Mm-hmm.
Yani break time ni saa ngapi? Kwa sababu kwa sisi Kairuki tuna ile 90% attendance. No matter what, lazima uattend darasani, hakuna kudoji wala nini, kwa sababu usipofikisha 90% unakuwa bada. Kwa hiyo lazima tu uingie darasani.
Okay.
Kwa hiyo yani unachoshwa darasani.
Kitu gani kilimtokea one of your friend au mtu ambaye unamfahamu ambaye alikuja na hangover class? Alifanya kitu gani cha ajabu?
Honestly, sijawahi kupata experience zaidi ya kule kusinzia, kuwa na micro sleeps in between sessions. Yeah, hizo.
Kusinzia tu.
Vitu vinatamkwa kina micro sleep.
Mimi binafsi sijawahi kuingia class na hangover.
Wewe hata yani wewe hata hangover ya usingizi hujawahi kupata.
Mimi nakuwaga na hangover zangu nyingine kabisa tofauti na nilio.
Oh my God.
Lakini sijawahi ku experience ile kitu. Lakini nakumbuka ilikuwa ni mara moja nilikuwa nimeenda kwenye event nikiwa niko chuo.
Yeah.
Nirudi saa 9 almost, alafu nilikuwa na mtihani, sio tu kipindi, mtihani ilikuwa ni saa 1. Nilifeel ile hangover ya watu ambao wanakunywa.
Sio hangover.
Nilifeel hata kwa mbali kwa sababu nilikuwa sielewi kilichokuwa kimeandikwa, kilichokuwa kinaulizwa kwenye makaratasi.
Oh, ulikuwa unasinzia.
Ushawahi kunywa pombe Modo?
Nilikuwa mimi sijawahi kugusa, sijawahi kunywa.
Ushawahi kunywa pombe?
Modo hata akisikia harufu anaweza kalewa.
Alafu sio swali la kuniuliza hilo. Mimi sijawahi kunywa na sinywi. Ndio maana
You will never understand.
Good boy. Good boy.
ile hangover.
You will never understand the pain of others.
Good boy. Ai, huyu yani ana
Lakini hangover ya vitu vingine tayari nishawahi kuifeel kama hiyo ya kuchelewa
sisi
The
kulala na vitu kama hivyo.
tukisema hangover, hivi Modo unaijua hangover?
Mimi sijui.
Na mtu anaitwa Majani, tukitoka hapo tutaongea.
Najua hangover yangu mimi mwenyewe.
Anajua vizuri hangover ni nini.
Oya. Sawa, let's go for short break. Tukirudi ni ile time tunasema it's about the time.
It's about that time.
It's about that time.